Mmekaribishwa kwenye Nuru TV, TV yenu, TV ya jamii zenu. Mmekaribishwa sana. Karibu kwa kusikiliza mahubiri. Tunawakaribisha tena kwenye Nuru TV, nuru ya familia zenu, nuru ambayo inafundisha neno la kweli kupitia Biblia. Nuru TV, nuru ambayo iliandaliwa kwa ajili ya wale wanaoelekea mbinguni na walioitwa na Mungu na waamini wote dunia mzima, bila kuwatenga wowote wale na hata wale ambao hawajaamini. Nuru TV inaangazia ukweli ili na wale ambao hawajaamini nao waweze kuamini na kuokoka, nao waweze kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo tulioitiwa. Na tusome katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu apewe sifa sana. Tunasikiliza sana neno hili na tunalizungumzia sana na pia tunalihubiri sana, lakini kuna kitu ambacho tunaweza kuzungumzia zaidi juu ya neno hili ambalo linatuhusu sana, kwa sababu ni neno ambalo lilibadilisha uzima wa watu wengi, maisha ya watu wengi, na hili neno lilileta amani ya milele. Na kwa ajili ya hili neno tunasikia linazungumzia likitokea mbali sana, na watu ambao wanalisikia wanasikia kwamba ni neno, na wanasikia neno alikuwa kwa Mungu, na wanasikia naye neno alikuwa Mungu, na wanasikia huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Nataka tuzungumze juu ya neno hili na juu ya huyu neno. Hili neno ambayo tunamaliza kusoma, ambayo anazungumza juu ya huyu neno. Huyu neno ndiye alibadilisha nyakati na majira na historia ya ulimwengu kwa upendo wa Mungu Baba na kwa neema ambayo tuliyopewa kwa bure ndani ya upendo wa Mungu Baba mwenyewe. Mungu alitupenda sana. Hata tukiangalia kwenye Mwanzo alivyofanya vitu vyote, alitupenda sana. Alitupendelea kuliko kila kitu alichokiumba. Tukiangalia hapo kwa mwanzo jinsi alivyoumba vitu vyote vyote vyote, akamaliza kuumba akasema sisi ndio tuvitawale. Tutawale vile ambavyo viko kwa anga, tutawale vile ambavyo viko majini, tutawale vile ambavyo viko ardhini. Kwenye dunia hii, tutawale dunia, tutawale maji, tutawale na anga. Mungu wetu ni Mungu mzuri tena wa kufurahisha tena wa kushangaza. Apewe sifa sana na utukufu ni wake milele hata milele. Mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Akatupenda, na kwa kutupenda huu, upendo huu alituonyesha kwa njia nyingi. Alituonyesha upendo huu kwa kutukomboa, kwa kutuokoa, kwa kuokoa maisha yetu. Na kwa ajili ya hayo sote tujifunze pamoja, tuelewe kwa ajili ya yale ambayo anayazungumza kwetu kwa siku ya leo. Neno, maandiko yanatuambia alikuwako hapo mwanzo, na huyo tena neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa kama Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, Na vyote vilivyoumbwa hakuna kitu kilichoumbwa bila neno. Na tukiangalia kwa mbali sana vyote Mungu alivyoviumba, kweli hakuna mkono alitumia isipokuwa wakati alipomuumba mwanadamu. Vyote alivyoviumba aliviumba kwa neno. Na neno huyu wakati alikuja huku kwetu duniani aligeuzwa kuwa mtu. Ni kazi ya Mungu. Kuna vile ambavyo Mungu anafanya mwanadamu hawezi kufanya, na kuna vile Mungu yeye mwenyewe anajiwekea. Si kazi yetu kujiuliza juu ya Mungu kile ambacho anafanya. Akiita neno lake mwana wake wa pekee, ni hivyo tutachukua hiyo neno Mungu amesema. Yeye ni mwana wake wa pekee. Neno alionekana ni mwana wake wa pekee. Wakati amekuja kwetu, amepewa mwili, amezaliwa kama sisi. Mwana wake wa pekee, ule ambaye alisema atakayemwamini ataokoka, atakayemwamini ataokolewa na atakuwa na uzima wa milele. Huyu ndiye neno, huyu ndiye mwana wa Mungu, na huyu ndiye Mungu aliyetumia kwa kuumba kila vitu alivyoviumba ambavyo alituambia sisi tuvitawale. Basi Mungu wetu ni wa huruma, tena ni wa rehema sana. Kwa siku ya leo nataka sasa tujifunze juu ya huyu neno. Huyu neno ana historia ndefu sana. Alikuwa neno akabadilishwa kuwa mtu kama sisi. Kwa ufupi, neno la Mungu aliweza kubadilishwa na kuzaliwa kama mwanadamu na akakuwa kama sisi kwenye dunia hii, na akaishi pamoja na wale ambao walikuwa kwa wakati huo. Lakini kitu nataka kueleza ni kitu kimoja, ni kwamba wakati yake, kwa wakati ambapo aliishi duniani, alifundisha watu juu ya ufalme wa Mungu na kujitayarisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alirudishia baba yake roho za watu wengi, na mpaka leo anazileta kwa baba yake. Huyu neno ni mwana wa Mungu, ndivyo Mungu alivyomwita mwenyewe. Wale ambao watataka kusema vitu vingine waviseme, lakini huyu ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili sote tuweze kutembea katika utukufu wa Baba atakapokuja kuchukua kanisa. Huyu Yesu Kristo aliambia watu vitu vingi, na vitu alivyoambia watu aliwaelezea juu ya ufalme wa Mungu, akawaeleza juu ya kujazari, juu ya manabii za uongo, walimu wa uongo na wale wengine wote ambao waliowataja, Mafarisayo na Masadukayo, wale walimu wa sheria na wengine wote ambao alikuwa akieleza juu yao, ili watu waweze kuepukana na yale ambayo yangeliweza kuharibu roho za watu ili wasiweze kuingia katika ufalme wa Baba yake. Lakini kadiri alivyofundisha, yule mwovu naye Ibilisi alitumia watu wengi pia kuwapiga vita na kuleta vitu ambavyo vingeweza kusimamisha injili isiendelee. Lakini hadi leo injili inaendelea. Ni kusema kuna yule ambaye anaweza kusimamisha mpango ya Mungu, hata uwe unatoka wapi, hata uwe unatoka kwa anga, kwa maji, ndani, chini ya udongo, ama mahali pote kwenye kokote unaweza kutokea uweze kusimamisha neno la Mungu. Neno la Mungu linadumu milele, kwa sababu huyu neno alikuweko wakati Mungu alikuwa akiumba vyote alivyoviumba, ni neno alitumia, na neno alifanya kazi ya Baba kabisa. Alifanya kazi yote, anga ikaingia, jua ikaingia, nyota zikaingia, mwezi ukaingia, kila kitu kiliingia. Kila kitu Mungu alisema kiingia ikaingia, maji yakaingia, ardhi ikaingia, kila kitu kiliingia. Lakini kwa ujinga wa mwanadamu kulijitokeza mayesu wengine, na hao mayesu wengine wamekuja kwa ujanja wa Wa mbali sana, wale ambao wanaocheza filamu, wale ambao wanaojiita mayesu, wanacheza kama mayesu ili waingize akili hizo ndani ya roho za watu na kusema huyu ni Yesu, hao ndio mayesu. Mayesu nitaonyesha ni wengi, na ninyi sasa mtanieleza Yesu wenu kati ya hao mayesu ni nani? Kwa sababu mimi na kile ninachokijua kwamba wakati huo wa Yesu, ule Yesu ambaye tuliyeambiwa katika hili neno kwa hii siku ya leo ya kwamba alikuwako na Mungu, na yeye mwenyewe alikuwa Mungu na alikuwako kwa Mungu, na tena huyu neno alikuwa hapo mwanzo na hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye. Na mimi nataka munionyeshe kati ya hao mayesu, nitawaonyesha ni nani ndiye Yesu kati yao. Na ikiwa hamtakuwa na jibu lolote la kunipa, mfuate Yesu naye mfundisha katika Biblia hii, ambaye alitumwa na Baba ili aje afilie ulimwengu na ulimwengu uokolewe kumupitia, na yule atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele, na aitwe mwana wa Mungu ambaye anazaliwa na Mungu mwenyewe, yule ambaye hakuzaliwa na mwanadamu lakini akazaliwa na Mungu mwenyewe. Nitawataja majina ya mayesu, na atakapoanza kutaja majina ya mayesu munieleze ni Yesu gani mliyemwamini kati ya hao mayesu ambao nitataja. Kwa sababu hao mayesu ambao nitataja kati yao ni majambazi, kati wengine ni washerati, wengine ni wachawi, wengine ni wezi, wengine ni matapeli, wengine ni wale ambao wanatafuta pesa kwa njia za michezo, lakini watu waliwachukulia ndani ya roho za watu, waliwachukua kama ni hao ndio Masia wao na Yesu Kristo ama neno la Mungu ambalo lilitumwa duniani na kubadilishwa kuwa mwili na kuzaliwa kama mwana na kukua kama wanadamu, na ule Yesu ambaye alikuwa akiitwa mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Ni hao Yesu ambao nitataja, na mimi nataka niambiwe Yesu gani unamwamini kati ya mayesu, na ikiwa hakuna Yesu ambaye unaamini kati ya huyu, na ikiwa ulimwamini bila kujua, na ikiwa ulimpata kwa ndoto ama kwa maono yako, ujue kwamba hawa nitataja sio mayesu. Amini Yesu naye hubiri kwa hii siku ya leo nikisema ya kwamba yeye ndiye aliyetumwa duniani kuwafilia wa ulimwengu, ambaye ni Mungu mwenyewe alimtuma kwa upendo wake na kwa rehema zake. Basi mwache nianze kutaja majina za hao mayesu. Nitawaeleza juu yao wote, nitawataja majina, nitawaonyesha mayesu hao ni wangapi na wakati gani walianza. Huyu akaanza wakati, akamaliza wakati, mwingine akaanza wakati, akamaliza wakati. Kisha munielezee huyo Yesu mnayemjua ni nani. Basi Mungu afungue roho zenu na akili zenu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, muweze kuelewa yale ambayo yanayotoka mbinguni na yanayotoka ulimwenguni kwa kuwapotosha watu. Baba, gusa roho za watu waliopotea, gusa roho za hawa watu ambao waliopotea, wamjue Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma ulimwenguni ili aweze kukomboa roho za watu wengi, yule ambaye alikufa na kufufuka msalaba, alikufa msalaba na kufufuka kwa ajili yetu, naye anakaa kwenye mkono wako wa kuume kwa wakati huu. Acha watu wafunguliwe, acha Roho wako waguse, Mungu Baba, acha Roho Mtakatifu awaguse, waweze kubadilishwa kwa nguvu zako, kwa sababu ulimwengu huu umeisha kushika sana roho nyingi, na wakati huu ni wakati ambapo neno lako kama upanga wa rohoni unahitajika ili kukata kata hizo macheni zote ambazo zinafunga funga roho ili watu wafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kuna huyu Yesu ambaye alijitokeza kwa mwaka wa 1912 anaitwa Robert Hanson Bland. Huyo alikuwa mchezaji wa filamu. Mwingine anaitwa George Fisher kwenye 1916, naye ni mchezaji wa filamu huyo. Mwingine alijitokeza jina yake Howard Gay, naye alikuwa kwa mwaka wa 1916. Na mwingine alijitokeza kwa jina la Claude Peyton Benhar, Alijitokeza kwa mwaka wa 1925 au 25. Huyo amepita, na mwingine anakuja anaitwa HB ama HB Wena. Huyu alijitokeza kwa mwaka wa 1927. Huyo naye ni Yesu mwingine ambaye alicheza filamu. Mwingine anaitwa Robert Levigen. Huyu alijitokeza kwa mwaka wa 1935 ama 35. Huyo naye ni Yesu ambaye alicheza filamu, aliingiza hiyo filamu. Mwingine anaitwa Robert Levigen. Huyu ndiye Robert, huyu ni Robert Levigen. Huyu mwingine sasa ni Robert Wilson. Robert Wilson naye alicheza kwa mwaka wa 1951 ama 51. Jina lake Robert Wilson. Mwingine alijitokeza jina lake Donald C. Clan kwenye mwaka wa 1953 ama 53. Mwingine alijitokeza kwa jina la Claude Hira. Claude Hira Benhar kwa mwaka wa 1959 ama 59. Mwingine alijitokeza kwa jina la Luis Alvarez. Luis Alvarez naye ni hiyo hiyo mwaka wa 1959 ama 59. Mwingine alijitokeza jina lake Jeffrey Hunter au Yesu kwa mwaka wa 1961. Huyo ni Jeffrey Hunter. Mwingine atakuja, mwingine Yesu alijitokeza kwa jina la Roy Mangan. Na huyo naye ilikuwa kwa mwaka wa 1961. Mwingine alijitokeza jina lake Henrik Erazoki. Henrik Erazoki naye alijitokeza kwa mwaka wa 1964. Huyo ni mwingine Yesu ambaye alijitokeza. Mwingine alijitokeza jina lake Max von Sydow. Max von Sydow naye alijitokeza kwa mwaka wa 1965. Huyo naye ni Yesu mwingine. Mwingine akajitokeza kwa jina la Donald Sutherland. Huyo naye ni kwa mwaka wa 1671. Mwingine naye alijitokeza kwa jina la Kamel Hassan. Huyo naye kwa mwaka wa 1971. Ni Yesu mwingine huyo. Mwingine jina lake Victor Garber. Victor Garber naye ni wa 1973 ama 73. Kuna mwingine ambaye alitokea jina lake Teddy Nelly. Naye huyo alijitokeza kwa mwaka wa 1973 ama 73. Mwingine alijitokeza kwa jina la Morali Das. Morali Das naye alijitokeza kwa 1675 ama 75. Mwingine alijitokeza kwa jina la Robert Powell. Robert Powell huyo alijitokeza kwa mwaka wa 1977 ama 77. Kuna huyu mwingine alijitokeza kwa jina la Liam Neeson. Huyo alijitokeza kwa 1978. Huyu mwingine Via ya Chenda alijitokeza kwa mwaka wa 1951. Huyo alikuwa Yesu mwingine huyo. Huyu mwingine jina lake Kenneth Coy na alitokeza kwa mwaka wa 1979 au 79. Mwingine alijitokeza kwa jina la Brian Deacon. Brian Deacon nani 1979 ama 79.
Huyo ni mwingine Yesu ambaye alijitokeza, na huyu ndiye watu wengi wanafikiria ndiye Yesu wa kawaida. Huyu siye Yesu, hao wote ni watu wanatumia madawa za kulevya. Kuna mwingine ambaye alijitokeza jina lake Chris Sarandon, na wengi kati yao wameisha kukufa. Alitokeza kwa mwaka wa 1900 na 80 na mwingine 81 huyo hapa. Kuna mwingine ambaye alitokeza jina lake Michael Wilding Junior. Huyo alitokeza kwa 1985 ama 85. Kuna mwingine ambaye alitokeza kwa jina la Jürgen Prochnow, naye ni 1988 ama 88. Huyu naye ni Willem Dafoe 1988 naye ama 88. Willem Dafoe huyo ndiye alitokeza. Kuna mwingine alitokeza jina lake Bruce Marchiano, alitokeza kwa 1993 ama 93. Huyo ni Bruce. Kuna wengine Yesu mwingine ambaye alitokeza kwa jina la Matt Remilo 3. Huyo ni wa mwaka wa 1996. Wengine alitokeza kwa jina la Via Chanda 1996 96. Huyo ni Yesu mwingine huyo. Mwingine Yesu anakuja kwa jina la Jeremy Sisto. Alijitokeza kwa 1999 ama 99. Huyo ni Yesu mwingine ambaye alitokeza, huyo jina lake Jeremy Sisto. Kuna mwingine ambaye alijitokeza kwa jina la Christian Bello ama Christian Bell. Christian Bell ni kwa jina alikuja kwa mwaka wa 1999 99. Kuna mwingine ambaye alitokeza kwa jina la Willy Fell 99 99. Kuna huyu ambaye alitokeza kwa mwaka wa 2000 anaitwa Glenn Carter. Glenn Carter ndio alitokeza kwa mwaka wa 2000. Henry Ian Kasiki naye alitokeza kwa 2003. Hao wote ni mayesu hao. Mtanieleza Yesu wenu ni gani kati ya hao watu ambao mnaona mayesu ni wengi hapo sasa. Kuna Yesu mwingine huyu ambaye anatokeza kwa jina la Jimmy Caviezel. Jimmy Caviezel amejitokeza kwa 2000, mwaka 2004. Na unaona hao wote ni wachezaji wa filamu. Kuna wale ambao wamekufa kati yao tayari. Jimmy Caviezel, hao wengi wamekufa, wao ni maiti, wako ndani ya udongo, walikuwa walevi, wengine wa madawa ya kulevya, wengine ni washerati, wachawi, kuna walozi kati yao. Mwingine ni Jonathan Scafi ambaye alijitokeza kwa mwaka wa 2004. Hao wote mnaona ni mayesu, hao wote wanajitokeza wakitafuta pesa na kupotosha watu wengi. Mwingine anaitwa Robert Totti alijitokeza kwa mwaka wa 2005. Mayesu hao wote, na mnaota ndoto mnasema mlimuona Yesu. Mlimuona Yesu wapi? Acha niwaulize, mlimuona Yesu wapi? Huyu mwingine anaitwa Matthew Modine. Matthew Modine hapo alijitokeza kwa mwaka wa 2005. Hao wote mnaona hapa ni watu ambao walijiunga na Ibilisi, wengi walijiunga na Ibilisi, wanachezea Ibilisi. Mwingine Ahmed Suleiman Nia walijitokeza kwa mwaka wa 2007. Hao wote ni mayesu, mnaona wanajiita wa Mesaya. Hao wote ni watu ambao wanatumikia ulimwengu wa giza, hakuna yule ambaye anamtumikia Yesu. Kuna huyo ambaye alitokeza kwa jina la Joseph Mauli. Joseph Mauli alijitokeza kwa mwaka wa 2008. Na hao ndio mayesu wengi wanakuwa wanasema walimuona Yesu. Mwingine anaitwa Julian Casey. Julian Casey alitokeza kwa mwaka wa 2010.
Na tena kwa jina lake ingine Ben Har. Sasa hao unawaeleza ndugu yangu, wengi ni mapepo kabisa, wameisha kuwa kuzimu, wameisha wako kuzimu. Wengine alitokea kwa mwaka 2014 anaitwa Shredi Jaberin. Huyo naye ni Yesu mwingine ambaye alijitokeza kwa lugha ya Kiarabu. Huyu Mwarabu naye anajiita Yesu. Sasa nieleze Yesu wenu ni gani pale sasa, na mimi nimjue huyo Yesu mnamwamini. Kuna mwingine ambaye aliitwa Diego Morgado, huyo ambaye alijitokeza kwa mwaka wa 2014 na alijiita mwana wa Mungu. Mwangalie gisi hawa watu wanakuwa kufuru, na nyinyi mnaamini, mnasema kuna Yesu anaitwa Selva Rasalingam. Huyu naye alijitokeza naye kama Yesu, naye wanacheza. Huu Selva Salingana alicheza michezo nyingi hata ya Mathayo na Marko, akacheza ya Yohana kwa mwaka wa 2015. Lakini hao wote walikuwa wakionyesha hata Yesu anawacheza hata na mchezo ya Luka. Hao wote kwa mwaka wa 2015 Selva Rasalingame alicheza michezo nyingi hapo, na watu wanaamini ya kwamba kweli Yesu huyo. Ewan McGregor huyu naye ni hiyo hiyo mwaka wa 2015 anajitokeza kama Yesu mwingine. Huyo anajitokeza kama Yesu naye ni Haz Suleiman. Huyu Haz Suleiman anaonekana ni Mwarabu huyu naye ambaye anakufuru Yesu, huyu naye anajiita naye Yesu. Sasa hao watu ma Yesu wote hao wote mnaona hapa na waeleza ni wengi wao ni matapeli, wale watu ambao wanatafuta pesa kwa njia ya kila aina yote, uchawi, ulozi, ufumo, kuharibu maisha ya watu. Juan Pablo Dipese huyu alijitokeza kwa mwaka wa 2015 pia. Na huyo naye hatujue wale kati yao nani alikuwa anamwamini Mungu. Hata Joseph Mesiano alijitokeza 2016. Kati ya hao watu wote nawaonyesha hapa, nauliza mnionyeshe Yesu wenu ni nani, na mimi nijue Yesu mnayemwamini nani. Huyu ni Rodrigo Santoro. Rodrigo Santoro, nataka mniambie kama huyo ndio Yesu wenu. Rodrigo Santoro huyo naye alijitokeza kama Yesu. Hawa watu ambao walikuwa wakitafuta hela kwa njia ya michezo, sasa na waamini nao wanaanza kuota ndoto, kupata maono. Oh, nilimuona Yesu, nilimuona Yesu. Ulimuona Yesu wa wapi? Ikiwa ulimuona Yesu kati ya hao ma Rodrigo Santoro ama na wengine ma Yesu ambao walijitokeza hapo mbele, unahitaji kuombewa kwa sababu hao sio ma Yesu. Cliff Curtis nao huyo alijitokeza kwa mwaka wa 2016. Hao wote sio ma Yesu jameni, msiende na otaota ndoto, msiwaweke kwenye nyimbo zenu, msiwaweke kanisani mwenu, msiweke misalaba. Kwa sababu hata misalaba ni ya watu ambao wamekufa, msianze kuweka misalaba kwenye makanisa, mkiharibu roho za watu. Mnajua nikiwazungumzia juu ya msalaba, mtaweza hata mwezi wapenda hata mwiweke mahali ambapo mnakaa, kwa sababu msalaba ni laana. Watu ambao walikuwa wakiwekwa kwenye msalaba ni watu ambao walaaniwa. Cliff Curtis huyo naye umemwona hapo. Umeona Adam Greaves Neal, hao wote walicheza kwa mwaka wa 2016. Hao wote ni watu ambao wanatafuta pesa. Angalia huyo anajiita mtoto Yesu. Basi huyu ni mtoto Yesu, mnamuona, basi huyu ni mtoto Yesu. Yesu hatujui rangi yake jameni, msimkufuru Yesu. Aviv Alushe huyo naye alicheza kwa mwaka 2017. Na watayarisha nyinyi nyote, na wataharisha nyinyi nyote, musiwe mkicheza kufuru, mkikufuru Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu ni tofauti na hao wote mnaowaona mahali hapa. Jihadharini sana wa Kristo, msiweze mkaanguke kwenye laana ya milele ambayo inawekewa Ibilisi na mashetani na mapepo zake na wale wote ambao Malaika zake wale ambao walifanya usherati. Aviv Alushe huyo naye mmeona alijitokeza kwa mwaka wa 2017. Hao wote mnaona kwamba walijiita mayesu. Yesu hakukuwepo hapo na Yesu hakukuwepo kati yao. Wengi wao hawamjui Yesu. Wengi wa hao watu ni watu wa Hollywood, wale ambao wanakaa kwenye mahali ambapo Ibilisi anafanyia kazi yake pamoja na wale wanajitayarisha jinsi ya kupotosha Wakristo na kupoteza imani za watu na kuleta ndoto mbaya kwenye ndoto za Wakristo na watoto wa Kristo. Anaitwa Jonathan Rumi. Johnson Rumi huyo naye alijitokeza kwa mwaka wa 2017. Hao wote mkiwaangalia vizuri hata kwa macho zao mnaona ni walevi kabisa, walevi watupu ambao hao ni watu ambao wamekunywa pombe sana. Na muangalie hao watu, mtaangalia hata macho yao. Hawa watu ni watu ambao kweli hamwezi kuamini mkijua vitu ambavyo walikuwa wakifanya. Hamwezi kuamini na hamwezi tena hata kutaka kupata ndoto yote ambayo inaelekeana na hama Yesu. Kuna huyu ambaye alitokeza jina lake Joaquin Phoenix. Huyu Joaquin Phoenix alitokeza kwa mwaka wa 2018. Huyu alitokeza kwa mwaka wa 2018. Huyu naye anajiita naye ni Yesu na anaita huyo mwanamke Maria Magdalena. Muangalie huyo, muangalie hawa watu. Hawa watu ni washerati, wengi ni washerati kati yao hawa, na ni watu ambao wanatafuta pesa kwa njia yote ile. Hao watu msiote ndoto zao. Kuna Yesu wa mbinguni ambaye mnaweza kumuona. Huyu anaitwa Adam Bond. Adam Bond alijitokeza kwa mwaka wa 2019 na akijiita Yesu. Angalisho na hawa Yesu. Hawa Yesu wameshapoteza watu wengi, tafadhali mfanye angalisho sana. Hawa Yesu hawa wameshapoteza watu wengi. Fanyeni angalisho, fanyeni angalisho, msiache watu wenu kupotoka na kupotea. Na ndio maana wamama mjikaze sana mkizungumza na watumishi wa Mungu. Mkiona watu kama hawa, ombeni watumishi wa Mungu waweke mikono. Ombeni watu wa muwaita watu wa Mungu waeleze waweke mikono. Hao watu maadamu Bond, hawa watu hamuwajui ni watu wa aina gani. Kuna yule ambaye anajiita John Legend. Hawa ndio ambao huyu naye alijitokeza kwa mwaka 2019, na kuna wengine wengi ambao sikuweka mahali hapa sababu siwezi hata kumaliza listi yao, lakini naelezea kwamba kati ya hawa watu wengi wao ni watu wa Ibilisi ambao walitumwa na shetani kupotosha dini, kupotosha watu wa Mungu na kupoteza watu wa Mungu. Huyu anajiita Vivian Shehe. Vivian Shahe huyu naye alicheza kwa 20 kwa 20 na 20, yaani mwaka wa 20 na 20 na tumesikia sasa juu ya neno la Mungu na tumesikia sasa juu ya neno ambalo liko katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tunajua sasa kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alitumwa na Mungu kuja kuokoa wanadamu. Kama ninavyosema, mbele za Mungu watu wote ni wana wa Mungu. Haijalishi ni cheo gani uko nayo. Wakati huu nimeita wale ambao wanataka kuokoka. Nazungumza kwa lugha ya Kiswahili ikiwa kuna wale maraisi wanaosikiliza Kiswahili na wanataka kuokoka. Rais wa nchi fulani unataka kuokoka na kukaribisha uokoke katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo atafurahi na malaika watapiga shangwe kusikia kuna rais wa nchi fulani ambaye ameokoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu huyu ndiye mwana wa Mungu pekee ambaye tunaambiwa kwamba tukimwamini tutapata uzima wa milele.
Na yeye tu ndiye njia, kweli na uzima. Yaani anayemwamini Yesu Kristo ameamini Mungu mwenyewe ambaye alimtuma, kwa sababu alimtuma kwa ajili yetu ili tuweze kuokolewa. Naita maprofesa ambao hawajaokoka waokoke mjina la Yesu, madaktari wa kila aina na waita ambao hawajaokoka waokoke. Naita machokora kwenye barabara ambazo hazijaokoka ziokoke. Maibobo wote mahali pote walipo waokoke. Walimu na waalika kuokoka. Watumishi wa Mungu wa ngazi mbalimbali ambao hawajaokoka nao tunawaita waokoke. Mapadiri ambao hawaokoki nao tunawaita waokoke. Maaskofu wa dini mbalimbali ambao hawajaokoka tunawaita waokoke, wamfuate Yesu, wamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee aliyetuma kwetu, ambaye tuliambiwa kwamba atakayemwamini hatapotea tena, hataenda katika jehanamu tena, bali atapata uzima wa milele. Mashehe ambao wanataka kuokoka wote wanaitwa kwa waje kwa Yesu Kristo, wampokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale wakuu wa madini mbalimbali ambao hawajauza nafsi zao kwa Ibilisi, wote wanaalikwa ili waje kuokoka na kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi mjichunguze nyinyi wenyewe, ikiwa kuna yule ambaye amesikia, ameguswa na Roho wa Mungu, amealikwa kuokolewa na Yesu Kristo ambaye alitumwa kwetu ili aweze kuwaokoa watu. Na waita wale wote ambao wako na kunywa pombe, na waita wale wote ambao ni wa malaya wa kila aina, wanawake na wanaume, na waita wale wa dada na wakaka wote ambao bado wako natembea ndani ya giza. Yule ambaye anataka kuokoka amekaribishwa ili aweze kuokoka na kujiunga na ufalme wa Mungu Baba ambao tulipewa kwa bure sote, na sisi tunatoa ujumbe huu kwa bure na maombezi tunayatoa kwa bure, kwa sababu tulipewa vyote bure. Basi Mungu awe pamoja na nyinyi. Wale ambao wanataka kuokoka, mtarudi ndani ya maombi haya, museme: Mungu Baba, nimekubali kumfuata Yesu Kristo na nimemkubali kama mwana wako wa pekee ambaye ulimtuma. Nimemkaribisha rohoni mwangu, nimempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Anitawale na Roho wako anitawale. Baba Mungu, nikaribishe kati ya wana wako, nami niweze kuurithi ufalme wako. Mjina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ikiwa kuna yeyote ambaye ana mahitaji yote ya kuombewa, anakaribishwa, anaweza kuniandikia na amekaribishwa kwa njia yoyote ile ambayo anaweza kuwasiliana na mimi. Nitaombea mahitaji yake mjina la Yesu Kristo na ataweza kujibiliwa na Mungu Baba. Basi nawatakia amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na ninyi nyote. Amina.